Muunge mkono kwa sababu hatuendi kukomboa kijiji. Kama mimi leo nimetoa video na watu mmeiona ile video niliyofanya, basi tuisambaze, kwa sababu sio kwa nia yangu, sio kwamba mimi nitakomboa kijiji changu mimi. Tunaenda kukomboa nchi, tunahitaji ushirikiano na umoja. Tunahitaji ushirikiano na umoja. Yaani mtu akitoa kitu ambacho tunajua kabisa hichi kipo sahihi, tumpe support kiende mbali. Yaani lazima hii serikali itambue kwamba kuna kikundi cha wanawake cha TFF na kuna kikundi cha wanaume cha TFF. Lazima wajue na ni lazima waelewe kwamba tupo. Sisi ni kikundi cha TFF, kikundi cha kuwalinda wananchi na mali zao, kikundi cha kuwalinda wananchi wasibakwe, wasinyimwe haki zao, kwa sababu hatuna polisi jamani, sisi hatuna wanajeshi, sisi ni yatima. Sisi ni yatima, hatuna serikali yoyote, tupo wenyewe. Ni lazima sisi wenyewe tuwe baba mmoja mama mmoja, tushirikiane kwa umoja wetu, tushikamane kama sisimizi jamani, tukakomboe hili taifa. Taifa linazidi kuangamia jamani, wananchi. Sisi ni sawasawa, tuko kwenye meli ya MV Bukoba inaendelea kuzama, tunazama kidogo kidogo.
Mm?
Usifikiri leo unapewa 10,000. Suma.
Oh, who is this?
Who are you?
Hello?
Hello.
Hola? Hello?
Hello. Hello.
Hello? Girl, I can hear you perfectly fine.
I'm hearing you. Who are you? Where are you from?
Girl, I'm your worst nightmare.
Okay, where are you from?
I'm from the US.
US.
Oh my gosh, Cincinnati, Ohio.
Okay, you are welcome.
Yes, I'm American.
Kwani jana mna mwingine anajua Kiingereza jamani? Maboy.
Y'all mad because y'all can't get like me, like.
Jamani. Ndio maana naambia pia
No, because I don't know why you laughing, because you sound a hot, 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 hot mess. Like, girl,
Nobody mad about your dumb ass. Be quiet, bitch. Get the fuck out of here.
that's why your daddy dead.
Get the fuck out of here, bitch. Get off. Why are you getting on a live that doesn't concern you? Get the fuck off.
Girl, that's why your daddy dead.
Get the fuck off, bitch. Get off. Get off. Get off.
get up, get up, get up.
No, because I don't listen to flops like you.
Go, go.
Oh my gosh, little girl. I don't know who is you.
You just commented, rise me, bitch.
This is not, it's not your room.
Why do you want to be raising on something that doesn't concern you?
Leave, leave. Leave, leave.
And girl, why is you talking to me?
You know Samia?
Get the fuck off, bitch, because this does not concern you.
Let us you. You know Samia?
You do not belong
Girl,
Munira, wait,
here.
I don't care.
Munira, wait.
That's why your daddy a
Go work.
Munira, wait.
flop.
You dusty ass bitch.
Munira, wait.
Go find something to do.
Girl.
Sumari, you know Samia? Sumari, you know Samia?
Like, girl, you sound a hot mess just like your dead daddy and your dead mama too.
You know Samia, you know Samia, Samia motherfucking Samia, you know Samia, President motherfucking.
Girl, I don't know who you think you talking to either.
Or if you don't know why you are here, if you don't know why you are here, I ask you, ask Samia.
You old hag.
Okay, ask Samia motherfuck you. Ask Samia, tell like that.
Girl, be quiet, you old hag.
Motherfuck you, Samia. Ask Samia, motherfuck you, Samia.
Be Girl, you hag. Stop talking to me.
You stop talking and get the fuck out of this life because you're not invited here.
Kumamayo.
You just came out of nowhere.
Girl, that's why your daddy dead.
Chuga, naomba uniache mimi.
All you can say is that's why your daddy dead.
I ask you, ask Samia, motherfuck you.
My daddy's well and alive, girl. Get off.
No, girl, he's 6 feet under.
Samia kill people too much in Tanzania. You know Tanzania?
Mtoeni bana huyu.
He under that sea.
You know Tanzania?
You mad because your daddy left you, so get out of here.
Girl, first of all, girl, he ain't left me. Second of all, girl, I don't know who
Off, you
Suma,
you think you talking to.
dusty ass, crusty ass bitch.
Suma,
Get the fuck off.
Sumari, you know Tanzania?
You sad bitch.
Sumari.
Yaani
Get off.
Oh my gosh, Shawangi, like, girl.
Lecho ameamua acheke.
Mshusheni bana. Ah, kinaleta fujo tu hapa.
Unajua kuna staili za kuwatoa watu kwenye reli. Katumwa huyu, hebu mshusheni.
Mimi nilikuwa namwambia amwambie Samia amtukane Samia, hataki.
Huyu katumwa, hebu mshusheni, atoe kwenye reli, mshamshusha.
Huyu hana muda na Samia, amekuja kuleta fujo tu hapa.
Recho jamani yuko hapa chini, mpandisheni dada Recho.
Mtukana. Ngempandisha Recho akamchamba.
Au ni roboti? Ukuta tulikuwa tunaongea na roboti.
Kile kile.
Recho anakwambia katumwa kenge huyo kweli.
Kile mimi nilichukua 15,000.
Katumwa, sio uongo.
Mbona nimesikia kuna kenge mnuka kumba hapa natoka mavuzi, nani huyo?
Alikuwa anaongelea alikuwa anaongelea
Mpandisheni huyo mnuka kuma, mpandisheni ni nani? Nani mnuka kinembe huyo, mnuka kinembe cha mamake kilichooza nani?
Amekimbia.
Kashakimbia tayari, kashakimbia.
Kumamake apeleke mavuzi ya mamake kaburini, mamake alikufa bila misumirai. Lo.
Asante.
Yaani yeye anaona kabisa Samia kitu anachokifanya, alafu analeta mkudu wa babu yake hapa. Mwambiane kafirana na mama yake. Kuma kunuka huyo msenge mara baridi huyo. Huyo hata sio demu, huyo ni dume huyo kumamake. Lo.
Duduke zima mic.
Yaani anakujaje hapa kwanza kwenye live za watu wenye akili timamu na kati yeye ni chizi kabisa wa milembe. We kuma, unakujaje kwenye live za maqueen na makings? We. Eti what the fuck? Come on, we don't give fuck for real. Yaani ukija hapa kama kinemba chako kimekutepeta, utaingizwa mapunyu, utaingizwa vidoro, utaingizwa machupa, kila kitu. Kumamake. Yaani sisi tunapigania taifa afu anakuja kumakunuka kuwazingua. Yaani atawazinguaje kwa mfano tu mnayepigania taifa? Yoyote anayepigania taifa ni shujaa na hataki kuzinguliwa na malaya mbovu yoyote. Kudadeki. Wakazinguliane kwenye kaburi zao za mama zao kaburini kumamao zao. Huyo malaya gani mbovu alikuwa anaitwa nani huyo?
Anaitwa Sumai.
Mwambie mimi ni mama magazini nimekuja kabisa kumara mama yake kafirana na babu yake huko. Kama na jeuri mumpandishe aje tena hapa nichambane naye nimpezange makavu yake. Maraya mbovu. Where are you motherfucker? Where are you? Panda kumamako. Acha kabisa. Watu tumejitolea tunapigania taifa. Mko hapa mnapigania taifa. Halafu anakuja mtu kutoka maili 200, unakujaje kwenye maili 100? Mwambie kabisa hii ni inaitwa namba moja haigawanyiki ndugu. Watoto ambao tunapigania taifa wote ni yani ni namba moja. Yaani sisi ni namba moja, sisi mbili, sisi tatu, nne mpaka tano. Wanaanza sita huko kwenda nyuma, kudadeki. Vinywa kumamao zao kabisa filauni hapo. Na Samia wakiwa sasa wanatanga. Yaani waambieni kabisa ukweli. Tayarisheni kaburi la Samia kumamako. Hapo ndio mtajua kwamba hizi line sio. Mmetambania kwa siku mbili tatu. Sasa tunakuja kuwaonyesha kwamba oh yeah. TFF wanafanya kazi gani? Kumamake. Yaani wanakuja hapa kabisa wanaita vinembe.
Kamanda, ongea kamanda.
Iye, tuna makamanda sasa hivi wamefika karibia 3,000. Wako wapi wasenge hao? Kumamao zao kabisa. Sasa ngoja niwaambie nyie timu Samia, mnajidesi timu marehemu mtarajiwa, tayarisheni machozi ya kumwaga damu kudadeki. Maji hayatoshi. Kumara mamao zenu mbwa nyie kabisa. Maji hayatotosha. Yaani mlie machozi ya damu kwamba nyie mna mama zenu hawana hata 200 kumamako zenu. Huyo malaya amekaa Ikulu anaiba, ameiba, ameiba mpaka mapumba ya baba zenu. Halafu mama yetu kuma nyoko zenu. Mama yake ni huyo Abduli Msengebaridi anayetumwa na kufirwa na nani na Sumai. Na nimepata taarifa yao Wasenge baridi kabisa. Ngojeni niwasikilizishe. Lakini sijui kama hii sauti mtaisikia vizuri. Wanatoa hawa manani feki, hawa mashahidi feki ambao wameenda kwa Lissu. Mashahidi feki wanapewa nini? Wanapewa jinsi ya kuongea kwenye kesi ya Lissu. Wasenge hao kumanyoko zao. Wanapewa jinsi ya kuongea. Mtajua huyu Lecho sio Lecho wa nchi kumamako zenu Filauni. Ili ni Lisumai. Can you imagine? Lisumai linalomfira Abduli wa Samia. Yaani ndio kapewa hiki kitengo hicho cha kuongea nao wasenge. Nao kuma wote wanaoenda kutoa ushahidi, mimi sio Chadema, lakini vema for real ninawakubali mpaka shetani mwenyewe anakimbia kumamao zao mbwa. Ngojeni niwasikilizishe hapa hapa live yenu hii kudadeki. Sijui mtasikia vizuri. Ngoja, ngoja, ngoja. Yaani maswali ambayo hakimu atawauliza. Yaani unajua hili ni choko, ili Lisumai linaongeaga kama usoje michoko. Hii hapa nani yake inaiunganisha kwenye picha yake au kwenye video yake. Nitaiposti, niko na watu wangu wanaifanyia kazi kuunganisha, tunaiposti kudadeki. Mashahidi feki na Mungu akijalia ndani ya wiki ijayo au ndani ya wiki hii kabla ya Alhamisi kesho Ijumaa, yani ikiwezekana Mungu akijalia ndani ya wiki hii hii hao wakenge wasenge baridi wote wakikaa vibaya wote na walete live sura zao kudadeki. Maana wanajifanyaga sana wanajua, na wakati hawana akili.
Moja. Haiwezekani watu tunapigania taifa, halafu anakuja mtu kinembe kunuka cha mamake kaburini, mamake mwenye alishaoza. Tumeuliwa watu bwana, sikwambie mtu. Watu sio 10,000, sio 20,000, wamekufa watu malaki malaki, maelfu, mamilioni ambao wameua. Alafu anakuja tu mtu mmoja hapa anakuja kupiga piga kelele kwenye live za watu wenye akili zao timamu. Wewe kuma uko huko chini kama makaburi ya baba yako. Sasa mimi ndo Recho Dangwa, mtoto wa Vivian. Mamangu anaitwa Vivian kumamako. Turiza kinembe cha mamako kaburini chini, chirap. Yaani chill up kabisa kudadeki. Hatujasoma lakini Kiingereza kutaka tunaongea. Form 4 sijafika. Lakini Kiingereza cha kuongea hapa tutaongea mpaka Mwenyezi Mungu anashuka kudadeki. Wapo wasomi tumeona bungeni, you know, we, hata jina lake tu hajui linaenda vipi kumamayo zao. Lo! Samia kinembe kunuka, tayarisha kaburi lako sanda, itayarishe mapema kumamako. Unanichezea, unanisikia? Unanionaga kwenye live za watu, unaonaga huyu Recho sijui vipi. Sasa ngojeni niwaambie, Samia tayarisha kabisa sanduku lako la dhahabu, hizo dhahabu ulizouza, waambiwa kurudishia, utengeneze kaburi lako kabisa, sanduku lako la kulalia kwenye dhahabu. Kumanyoko.
Ila Darecho wasimzike bila si kuchukua kinembe chake kikakae kwenye nyumba la makumbusho. Kinembe chake lazima.
Yaani kinembe tuweke kwenye makumbusho yetu ambayo ndugu yangu tumeweka watu wetu timamu, haiwezekani. Samia yule anazikwa na minyororo juu, yaani yule pale kesi zake haziisha hadi huko kaburini. Kaburi tutakuwa tunaenda tunatandika kama ni viboko, kama ni ngumi, naenda kupiga pale mitama, yaani kila mtu atatandika anavyojua yeye. Samia tunaweza kumweka makumbusho, shoga yangu. Tutakuwa tunawakosea sana watu wa pale makumbusho. Huyo mara ya kunuka ni wa kuzikwa kama mzoga, tena mzoga wenyewe. Sijui niseme mzoga wa punda, punda ni wazuri. Yaani si tumweke kwenye mzoga wa nini? Wa kinyesi, yani vinyesi, unajua vinyesi ile minyoo ya chooni ile. Minyoo ile na nyukuta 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 nyukuta.
Mavi.
Mavi eh. Yaani mavi yale aliyooza anatoa minyoo yale. Ndio tutakapomzika Samia kumamake. Ameua watu, Samia si wa kuacha kudadeki. Usema tunamwacha vipi kwa mfano? Yaani kama unajijua wewe ni timu Samia kabisa, usipite kwenye 18 zangu. Mimi sitakuacha salama. Niko na Samia, lakini ukipita kwenye upepo wangu ndugu yangu nitaruka na mama yako na baba yako mzazi, kata na mfira mamako akakupitisha wewe matakoni, akakufishia mkunduni, nitaruka na baba yako Hanisi. Nitaruka na dada yako na shangazi yako kabisa. Haiwezekani. Watanganyika wako hapa wote wana akili timamu. Kuna wengine wako kwenye kazi zao ofisini, lakini wamekaa wanasikiliza huku wanahudumia watu kiaina. Kuna wengine wamekaa hapo kwamba wanasikiza kwamba dunia sasa hivi inaenda vipi. Jamani, lazima hawa watu tuwaendeshe. Na kitu ambacho naweza nikawaambia pia kuhusu kazi, kuna kazi wanazotoa kazi za jeshi, kuna kazi wanazotoka hizi, wanatoa tena hizi kazi za migration. Jamani, ni kazi fake. Hizo kazi zote mnazoona wanazotoka. Nimeona huyu msenge baridi Ridhiwani Kikwete anakuja kabisa, anasimama na mapumbu yake, anajua kabisa zile kazi ni feki. Zile kazi wameweka polisi mle, nani yale majina, kuna mapolisi, kuna wa usalama wa taifa, kuna baadhi ya wanajeshi ambao ni wapumbavu vinembe kunuka au wasenge baridi ambao wamewekwa mle. Kuna wafanyakazi wa serikalini baadhi, yani wamewekaweka tu majina yao ili ionekane kwamba zina kazi. Kwa hiyo unakuta wanaitisha sehemu fulani kwamba siku fulani mje kuna wafanyakazi. Jamani, wanaotokeza walio wengi sana pale ni usalama wa taifa. Yaani katika asilimia 99 wataingiza watu tuseme katika 100 watu watano tu ambao unaweza kuuliza ni kweli nimepata kazi, lakini 99 yote pointi tisa, 99 tuseme hakuna kazi, ni kazi hewa.
Mano, sisi kwetu uchawa ndo wingi.
Ya hawajauliwa, lakini kuna zile, kuna nguvu kubwa mno
No, waliuliwa wachache, wachache sana.
Yes, Ila kuna force kubwa sana ilitumika ya kijeshi nini, kwa ile brutality ndo wanaipush. Umeona bunge la Ulaya limetoka hadharani likasema nani uchaguzi haukuwa ni uchaguzi bali ilikuwa ni nini sijui ni mashindano ya nguvu, sijui nguvu za kijeshi ndio zilikuwa zinatumika.
Mi nampenda sana Bobi Wine, yani nampenda sana.
Ya, na yeye ana kamsimamo kake. Sasa hivi wanamuapproach arudi, eti tupo nyumbani kwako kukuwekea usalama, kuna watu sio wazuri.
Ah,
Kwa sasa hivi wao wana predict
yule hawezi kurudi. Yaani akirudi watamaliza yule.
wanambembeleza arudi ili kwa sababu hawana matumaini, hawana nani uhakika na huko alipo kwa usalama wake ukoje, watu wanaweza wakamzuru. Ah, hii serikali yani ni ile,
Huyu bibi huyu mzee amchukue tu huyu mwenzake wakaishi Uganda, hata hatumtaki hapa Tanzania. Tuwafungisheni ndoa wakaishi Uganda.
si ndio hivyo wamekuja, ndio hivyo wamekuja
Yaani wazee wana roho mbaya,
ndio hivyo wamekuja wamenani, wamesaini mkataba hapo wa mashirikiano, eti anamwomba Museveni ndo amwekee ulinzi. Najua kabisa Museveni yule si mtu
wauaji wanashirikiana.
Museveni yule si nani, alikuwa ni nani, watu wa msituni walioanzisha kikundi cha uasi wakaja wakachukua serikali. Uganda kuja kuchukua nani box la kura halijawahi kufanyaga kazi miaka yote hii. Box la kura halina nguvu, ni watokee watu waasi hivyo. Wao ndo wamekuja kuimpose kwa Tanzania kuwa wana box la kura haliwezi likawa na maamuzi yoyote. Sema CCM alikuwa ameendesha hii issue kwa muda mrefu, anatumia box la kura kama maigizo, na nyie mnaingia kwenye movie pasipo kulipwa, mnaingia kwenye pati za kucheza hiyo movie, mnaenda kupiga kura, ila mshindi anafahamika. Ufanyeje? Uweze ukapinga mahakamani kwa hiki hakifai. Yaani sio ile rais tu anasema nani, rais hawezi akapingwa mahali popote, akipita amepita. Kuna ya wabunge, ya bunge inaruhusiwa kupingwa mahakamani, lakini unakuta mtu ameiba kura na imegundulika ameiba kura leo kwenye uchaguzi 2025, kesi inaenda mahakamani, halafu uamuzi unakuja kutoka 2030 mwishoni, miezi 2 kabla ya uchaguzi mwingine. Sasa hapo unafikiria si kitu ni kile kile, kwa sababu unatoka uamuzi, bunge limeshavunjwa, watu wako mtaani. Kwa hata ukisema ule uchaguzi ni batili wa 2025 hamna kilichobadilika. Yule sasa anaingia sasa kwa uchaguzi mwingine, anaiba tena, anafanya mchezo huu, mnaenda hadi 2035. Kuna mambo ya ovyo mno.
Kuna taarifa nimeiona hapa Global TV, ngoja nikaiangalie. Samia sijui anasemaje. Wameposti sasa hivi. Yaani hizi nchi mbili tuangalie mwakani Kenya, lakini Kenya at least wao walishapambana, hata katiba yao ni nzuri. Hata Uganda katiba haina shida sana.
Ya Kenya wapo, yes. Kenya wapo. Ah, Uganda ni ngumu, Uganda ni ngumu sana.
Katiba yao mbona nilikuwa nasikia katiba yao haina shida sana, ila huyu mzee tu ndo kipengele hicho chama.
Kama mzee aliingia madarakani miaka sijui ya 80 sijui themanini na ngapi.
Miaka 40 na ngapi saa hii
Eh,
hamna maendeleo anayofanya. Yani kwanza ai
wale ashaweka mifumo kitambo. Mtoto wake ndo nani ndo nini ndo kamanda wa vikosi vya kijeshi nchi nzima, na anabwatuka kama nini, kaweka nani watu muhimu wa kwake ambao hawezi wakafanya chochote.
eh, yule ashamaliza yule jeuri,
Kosa mtaimu ni ile unakuta,
na ndicho anachomwambukiza na huyu wa huku, huyu mama ndo ndicho anachomfundisha sasa hivi, fanya hivi, mimi nilifanya hivi na wewe fanya hivi. Suni huyu mkunda huyu suni atatolewa, niko hapa.
si ndo hapo, si ndo hivyo wamemtoa nani yule mwingine yule Yule ambaye amepewa sijui ni nini yule alitenguliwa akapewa nafasi, alafu nafasi aliyopewa haijui na wananchi hawaijui.
Suni huyu Mkunda atatolewa, atayuko mwingine. Yaani atakuwa tu anafanya kazi hiyo, ni kutoa kuweka, kutoa kuweka, basi.
Ya, kuna mambo mengi hayapo sawa, yanaendeshwa yanaendeshwa.
Mambo mengi sana.
Unajua changamoto ni hii pia, kuzungukwa na mataifa ambayo yana udikteta. Kwa mfano nani, Rwanda na wenyewe ni wale wale, yani walishaenda walitokea kwenye vita vya msituni Kagame. Haya, nani Museveni ndio usiseme. Ha, kuna nani Burundi na yenyewe imepitia sana kwenye misukosuko. Yaani akiteuliwa mtu rais unashangaa amekaa mwaka mmoja ameshauliwa, ameingia mtu mwingine. Kwa hiyo imekuwa ni taifa ambalo mataifa ambayo tayari tumezungukwa nayo ya kidikteta. Ukija Kongo ndio hivyo pia. Kuna umamluki mwingi sana unaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia. Haya, Kenya ndo
Msumbiji wanapigana vita lakini ni vya kikabila,
ya si ndo wana
sio vya kisiasa, ila nao wanachinjana.
ya na wenyewe si ndo walikuwa na kile kikundi chao kile cha kigaidi ambacho sijui kipo huku kaskazini
Mie na ndugu yangu paka na rafiki yangu mpaka sasa hivi hata cheti cha kuzaliwa hana.
mwao.
Alitoka ameingia elfu mbili na ngapi, elfu mbili na 2001 wameingia Tanzania mpaka sasa hivi hata cheti cha kuzaliwa hana. Yani yupo tu anaishi, ila hao wadogo zake kidogo mao wamewapambania wamempata huku Tanzania, lakini hao wawili wakubwa watu wanaishi huko kwao. Kwenda yaani mwaka jana alienda mama yake, hali bado ni mbaya, na nakwambia kuna baadhi ya vijiji wanachinjana vibaya huko Msumbiji.
Ah, I say. Zambia kidogo at least na Malawi. Malawi demokrasia inaongea kwa katiba yao iko vizuri. Kwa Kenya, Malawi at least ndo kama nani, kama mfano wetu, ila wengine hao wengine
Na hapa walipoanza huu mwaka hivi, yani tukubali tukatae, baada ya miaka 4 watano tena watu watakufa tu, yani watakufa tusipopambania sasa hivi, yani tujiandae tu. Wale wamesagwa wametupwa huko watu wajui, ila kuna kundi lingine, kuna mamia ya watu tena watakufa baada ya miaka kadhaa 4, yani watakufa kwa sababu yani ikishaua hivi kukishapoa hawezi kutoka na ataua tena na ataendelea kuwepo madarakani kwa sababu yani tayari kushapoa.
Yaani muda wa kupambana ni ndio huu ya, ma, ya maana tukikaa
Ni kama Museveni, nani wa kumtoa sasa hivi pale? Anajua kabisa hapa ni ngumu, ni ngumu, ashajiwekea mizizi miaka. Kwa hiyo hata huyu mama si unaona sasa hivi si ile kauli yake alisema, ulizeni kama kuna vijana wanataka kurudi barabarani. Ina maana amejiaminisha kwamba ataendelea kuwepo na hata mwakani hakuna mtu atakaye kuwa mpinzani. Yani kama ni mpinzani atamweka tu ndani na atapita, ataendelea na maisha yake basi. Yani itakuwa ndo lifestyle yake hivyo, uchaguzi utakuwa unafanyika hivyo.
ya ni sisi tu fight tuamke, na sijui ugumu tunauona wapi.
Muda ndo huu basi.
Ya ugumu sijui hata uko wapi, ila kuna vitu vingi sana nilikuwa navielezea, ni simple, yani ni simple and clear. Unaweza tukajiorganize. Mikakati ni mingi mno, maana kazi sio moja tu ya kufanya, kazi ni nyingi, kazi ni nyingi. Kwa mfano tu ukiwa kwenye room ya kucomment mitandaoni na kuposti hizo picha, unakuwa tayari umesha play part yako. Ukiwa na nani na nani labda ni room ya vipeperushi vya nani mtaani kwako, ni kitu tu ni simple. Unaweza hujaenda kuchoma sehemu, lakini umeweka taharuki, Watu wakiona vile vipeperushi wanaona kumbe haya mambo yapo, na ndio kitu ambacho kinahitajika. Wananchi wanatakiwa waendelee kuwa aware, wasione kama mambo yamerudi, na ndio maana serikali inatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kila kitu wanakimanipulate au wanadanganya au wanapumbaza watu. Kwa sasa hivi kila kitu kimerudi kwenye hali yake, ila sasa sisi ni nini tufanye? Ni kuingia kwenye hiyo mikakati, makundi ya kila mkoa na kazi ya kufanya. Walimu ni wengi, wakisema sio walimu kwa mfano kuna mambo ya boycott, tukaenda kimakundi, walimu aise waseme waorodheshe zile nani zile biashara za watu wa CCM, alafu wapeane tu signal, hamna kununua kwenye duka hili, duka hili ni la mtu wa mtandaoni, la mwana CCM. Ni nani ambaye atamkamata eti kisa ameacha kununua kitu sehemu fulani? Ni kitu ambacho kinawezekana kukifanya. Haya, madaktari na wenyewe wanapeana signal hivyo. Na wenyewe wanatoa elimu, wananyweshana sumu wenyewe kwa wenyewe. Se nchi haipo sehemu salama, lazima tuamke. Mgonjwa akija, wanamwambia mgonjwa, se unaona hamna dawa, hii ni serikali yako ambayo umekubali iwepo madarakani. Hivyo tu, hata kwa mafumbo au nini, unaendelea kuamsha watu. Lakini hii kazi itaendaje? Inatakiwa iende kulingana na hizo professionalism za watu au kazi za watu. Umekuja wanasheria na sheria nao wanatoa elimu kivyao na wanatoa matamko ya kwao, wanarekodi pia kuhusu katiba, kuhusu namna nchi inavyoendeshwa. Mambo yanaenda, wanaendelea kunyweshana sumu wenyewe kwa wenyewe. Ikitokea tukio, wanatoa tamko kwa pamoja. Kwa mfano natoleaga mfano sana wa madereva juzi kati hapa. Kiongozi wao amekamatwa akatoa ultimatum ya masaa 24, lazima huyo mtu aachiwe. Asipoachiwa madereva wote tunapiga mgomo wa kitaifa. Yaani hata masaa 24 hajafika, masaa 12 tu jioni, asubuhi wamemwachia yule jamaa. Kwa nini? Wale majamaa wameonyesha msisitizo, wameonyesha umoja. So just imagine hicho kipengele tu cha udereva, tuje tuungane na kipengele cha madaktari, tuje tuungane na kipengele cha mabodaboda, wanasheria, si wanasiasa, sio viongozi wa dini. We tungekuwa tupo mbali. Viongozi wa dini wanasema kuna mtu ametekwa, tunaomba huyo mtu aachiliwe, kwa sababu dini haikubali watu kutekwa. Hiyo tunatoa labda masaa mangapi, 48 labda. Msipomtoa huyo mtu, hatutokuwa na ushirikiano wowote wa kiimani na watu ambao wapo serikalini. Tayari mnaanza kuwatenga. Mkianza kuwatenga kwenye mambo ya dini, wataona lazima watamtoa, watamwachilia huyo mtu. Wakija na wanasheria si hatuwezi kutoa msaada wote wa kisheria kwa viongozi wa CCM na watu ambao wanahusika na utekaji mpaka mtu fulani aachiwe, mpaka haki fulani nani itolewe. Tunafika namna tu ya kuorganize hivi vitu viende kama inavyotakiwa. Watu waingie Discord, watu wapange mikakati, waingie kwenye room zao kulingana na hayo maeneo. Tunafika. Kuna room zingine hata hazihitaji watu wengi, watu 10. Kwa mfano hizi room za kurekodi hizi live, na wenyewe wanatakiwa hata wawepo watu watano au watu sita tu kwa siku. Ana survey kwenye hizi live, mtu ameongea vizuri, ameongea kwa hisia, wanarekodi, wanazifanyia analysis, zinakuwa viklipu hata vya dakika 10, dakika 15 visizidi, viklipu vitano hata kwa siku ambavyo ni the best. Tunavichukua, tunavipost, tunakubaliana kila mtu aposti hicho clip, hiyo record, zinafikia watu wengi. Na yani ni simple, imefanywa na watu wachache, lakini inakuwa pushed na watu wote. Tunafikia watu wengi, watu wanapata message, wanahamasika, wanapata hasira na wanakuwa na morale ya kutoka au kuchukua maamuzi. Hivyo hivyo watu ambao wana uwezo wa kunani kuongea na sauti zao kama content creators kama kina Nuru basi ambao wanaongeaga, si kina Rehema, kina nani hao, kina Recho, wanajiorganize Kila day anatoka mtu mmoja, watu wawili wanasema, zeni tuna push. Wakisha rekodi leo, labda Nuru basi amejirekodi, ameongea mambo ya kutia watu hasira, tunachukua kile clip tunakisambaza, kila mtu anakuwa responsible kuposti sehemu mbalimbali. Kesho anakuja mtu mwingine kwenye crew yao, hivyo inakuwa ni mzunguko, kila mzunguko labda wiki mtu anatoa clip moja moja, wiki ikiisha anapiga tena yule wa kwanza. Hivyo yani hayo mambo yatafanikiwa mno na kazi itakuwa ni rahisi kufikia ile lengo ambalo tunalitarajia. Kwa sababu gani? Tuna work smart. Balkis, karibu.
Asanteni, habari zenu?
Salama.
Mambo vipi jamani?
Ah, tunamshukuru Mungu anasaidia.
Ah, mbona hivyo lakini umepiga hujanywa chai au kuna kitu gani kizito?
Ah, hamna, hamna.
Haya,
Si ndo kumekucha, tunaona kama kuna wengine tunalala asubuhi, tunalala kesho asubuhi.
Jana sema, jana uliamua kukesha, sema siku hizi umekuwa hukeshi.
Au
Jana umeamua kukesha.
Nakeshaga kimya kimya sometime. Yaani usingizi unagoma, unazurura, haupandi kwenye live lakini unazurura.
Kimya kimya ukiwa kwenye D2 labda, lakini huku kwetu kwenye maeneo yetu hatukuoni.
Muulize nani Munira, Munira ananionaga kwenye makopakopa kwenye nini.
Ah, okay.
Naona usiku unafuatilia tu watu wanaongea nini, basi una support.
Hala, okay. Haya jamani, naona kuna tarehe ya maandamano imetangazwa ya siku ya Idi.
Ndo tarehe ngapi?
Idi tarehe 20 mwezi wa 3.
Nani huyo ametangaza?
Kwa Kakaruge nimeona, kwa Recho Dangwa. Nikasema nije niulize labda liko viral.
Ah, mimi ndo napata hiyo taarifa sasa hivi.
Kakaruge kaika kwenye Insta story yake na Recho Dangwa. Mimi Recho Dangwa sijamfollow Instagram wala popote, lakini nimeona ka nani anaitwa Dada Maria kaichukua. Ah, Dorcas anasema bado hatujakubaliana vizuri. Okay.
Basi sio mbaya, inawezekana tukapushi tu hivyo hivyo.
Ah, okay, sawa sawa sawa.
Yeah.
Sauce Nation. Ah, okay, nimewaelewa hapo sawa.
Ni kuna nini, ni kuzipushi tu hivyo vitu maana.
Ya so mbaya kwa sababu tunataka sisi tarehe tusiitangaze ikakaa uongo, tusitoe tarehe ya kuandamana halafu ikakaa siku kibao ndo tunaitangaza tu tarehe fulani tarehe. Hapana, sisi tunataka matukio tu sasa hivi, hatutaki tena tarehe. Sasa ndio maana tunasema watu waje Discord, tupange vitu vyetu ndani, tukitoka tunatoka mikoa yote kwa mara moja. Hatuna haja ya kuandamana kuingia mabarabarani kama mara zote tunapotarajia kufanya. Tulipotarajia tulivyofanya mara kwanza na mara pili tupo hivyo, lakini mara hii tunataka tukitoka tunatoka kwa design tofauti yani.
Ya, ni kweli.
Tunatoka kwa design tofauti.
Basi
Kwa hiyo tunachokitaka ndugu zangu hapo chini. Chuga, mbona hatukuoni huko room jamani? Chuga, watu wako wapo huko. Kuna watu wanasema tunataka tuingie room na ya watu wa Arusha. Naambia msubirini Chuga. Dada Chuga, we ndo nani we? Chuga ndo tramu wa kike.
Jamani, basi hizi kwanza habari zenu shosho padi. Bwana Yesu asifiwe.
We ndo steering wetu wa kike bwana. We ndo tram wetu wa kike.
Jamani, siku akinikamata mje kuniokoa. Yaani msiniache jamani, kazama mje kuniokoa.
Ah, lazima. Lazima, lazima bwana.
Kwanza umesikia kama tuna rumu ya nini?
Yaani
Ya matiti poison.
Jana Mkomba aliniambia, nikamwambia mimi na vichuchu vinawezekana. Maana sasa sikia matiti, ukisikia matiti ni titi. Nikasema mimi na vichuchu vinawezekana, ndio maana jana nimekuja basi nikawa pale kama Yuda Iskariote, sichukuliwi, sijui ni vichuchu vilisababisha.
Jana Funguo iligoma.
Nilikaa getini.
Funguo mpya ilikataa, kila ikitaka kutolewa inakataa.
Pale getini mimi nikajiulizaje, au wanayepita wanaonyesha lazima uonyeshe kwanza kifua ndio upite. Kabidi nasema leo nije na vifuu, niweke vifuu, nikisimama pale sebuleni naonekana. Pasta nachukuliwa. Walinzi wakali nao hapo bwana, wanakagua mno. Da, hadi vifua. Kidogo niende kwenye chumba cha wanaume mimi. Nikasema basi ngoja tu niende
Na ukiingia mara unabakwa.
Wangenipokea na sauti au nikasema au kavile sauti yangu mwenzangu na hichi kifua naonekana huku sio kona yangu, huku nimekosea njia. Leo nakuja na vifuu, naeka vifuu nione kama sitaingia. Nakuja na vifuu leo.
Hamna shida kabisa jamani. Njoni Discord tupangeni mambo yetu jamani, siku zinaenda.
Jamani nakuja, yani kuna mbinu muabasha nimeipata hiyo mbinu, lazima mimi nitaitumia. Hiyo mbinu.
Njoni tufanyeni jambo jamani, ndugu zangu, siku zinaenda, imekuwa nguvu zinapungua, watu nje hawana taarifa yoyote kuhusu hizi amsha amsha hamasa zetu.
Yani Bakli lazima tuondoke na makende.
Mimi nataka ya Joyce Wowo wa Arusha.
Yaani makende lazima yakake kwenye nyumba za Bakumbusha, haiwezekani kabisa. Hatukubali na
Mimi nataka ya Joyce Wowo wa Arusha, mbunge wa Arusha wa mchongo.
Hiyo inawezekana,
Nataka kende zake na matako yake yale.
Tutakupatia tu. Tuchemshe supu angalau tuwauzie wenyewe wanywe. Jamani, watu wangu wa Arusha, kama mko hapa chini jamani, mnasikiliza leo, msikose kule, tuna jambo letu. Tuna kwenye manyonyo, kwenye manyonyo.
Njoni jamani, njoni ndugu zangu. Ndugu zetu, njoni, njoni jamani, siku zinaenda, watu wanaendelea kufanya mambo yao. Mnaona wasanii wanatoa nyimbo, tunaruhusu, wanafanya show, tunaruhusu. Kwa nini tunaruhusu jamani?
Yaani Balkizi, ndio maana kila siku mimi nasema huwezi amini, wanayeturudisha nyuma ni yao wenye elimu zao. Yaani ni watu wamesoma kabisa, wana elimu zimelala kichwani, lakini wanashindwa sisi kupambania. Tupambane kwa pamoja na tupambane nao, tupambane pamoja nchi, Kukomboa nchi.
Kukomboa nchi yetu.
Unajua kwa nini? Wao mtu ana elimu yake kasoma mpaka na degree. Yeye ile elimu yake ndio ilistahili kabisa awe huku kwenye mitandao, kwa sababu Kiingereza kimelala. Atusaidie kwenye mitandao kusukuma mambo.
Kuna vitu vingi kwenye mitandao tunaweza tukaanza kwa lakini wao
Yaani kila kila mtu atumie elimu yake jamani.
Lakini wao
Sorry Chuga, sorry. Kaka Sama, nimekuinvite. Kuna moderator mwingine hapa, mpandishe kaka Sama. Dabarikisi. Salamu alaikum.
Oh, alaikum salam ndugu yangu, jambo.
Jambo.
Na umekuja na uuaji wa kimya kimya.
Yaani ni sunlight killer huyu. Anamaliza kitu kwa chini.
Umekuja na uuaji wa kimya kimya. Sasa tunataka hilo jina lijibu jamani.
Wataelewa tu, wataelewa tu.
Tunataka tuwanyonyeshe jamani, tuwanyonyeshe. Baba
Wengine hata kama hatuna watanyonya vitovu.
Jamani, endeleeni basi, nitakuwa nitamute mic kidogo.
Haya. Watu tunataka tuwanyonyeshe washenzi kubaba zao.
Yaani wengine hata kama hatuna matiti tutawanyonyesha vitovu.
Kabisa.
Hata kama shingo zikiwa ngumu mtanyonya vitovu. Yaani ni mradi nia yetu na haja zetu zitimie. Mimi nasema nikimkamata atafurahi na show. Yaani mimi akiingia kwenye 14 zangu atafurahi na show. Yaani hata sahau, atakumbuka makaburi ya enzi ya babu zake na mabibi zake.
Kabisa kabisa.
Maana kifo atakachokufa, afu hata kufia kwangu, ataenda kufia nyumbani kwake, kwa mke wake akiwa amemkumbatia.
Akafie kwa huko. Sisi tunawanyonyesha lakini kufa akafie kwao.
Hatutaki kesi. Akafie kwao, akafie kama ni siku mbili itachukua ni siku tatu, ili mradi akafie kwao. Yaani mimi nitaongea ili jambo langu leo Discord nitaongea. Mimi nitakavyo
Njoni tujikomeleni jamani, njoni tujikomeleni, siku zinaenda.
Leo mimi nitaiongelea tayari, kuna la mama langu nimesha Arusha nishawaandaa. Hiyo kazi. Tulia.
Watu wa Arusha ndo tunaoamini zaidi kwenye matukio jamani.
Watafurahi. Sasa hivi tumeshapata gwanda ya mwanajeshi, tunaendelea wapite nazo tu barabarani kama tujazichukua. Wanajeshi ni sisi. Yaani mimi nasemaga kila siku, huyu Bimsumi huyu angekuwa na akili, hebu achukue bunge letu ili kula Discord na lile bunge lake haramu pale, tushindane nalo bunge litakaloshinda.
Hatuwezi, hatuwezi kabisa.
Yani waje kihoja, yani wasije kwa njia wanatuteka wanatua, kwa sababu hawana hoja, ndio maana wanatua.
Eh, wanatuteka na kutuua.
Waje kihoja, ni wangekuja kihoja, bunge litakaloshinda si tungeachia nchi, tungesema ongozeni.
Ehe, kwa sababu tunawazidi.
Waje kihoja, hawana hoja, ndio maana wanaamua kuchukua nguvu mkononi, wanaamua sisi kuja kutuua kama kuku. Hawana hoja, ni akili zimelala, ubongo zimelala. Lete hoja mezani. Wewe unatuona sisi vilaza wananchi wako, waitishe kikao cha Gen Z, ita vijana. Wewe unajiamini ni rais na tulikuchagua, unaamini kabisa wananchi wako walikuchagua.
Walikuchagua eh.
Tia itisha kikao.
Sasa kwa nini una yes sana tuogopa? Kwani anatuogopa na yeye anaona tumemchagua.
Kwa nini anaita wazee? Kwa sababu wazee ubongo zao zimelala, blongata haisomi.
Eh.
Yaani maisha yameshaisha, wamekaribia kufa, tunahesabu siku za kufa, wameshajirundikia mali, wajukuu na vitukuu wanakuja kula. Kwa nini anaita wazee? Si kwamba nature ya akili hakuna, fikira za mbele hakuna. Aite vijana. Ndio maana nasema tukikomboa nchi tupate rais kama Traore Ibrahimu wa Burkina Faso, tuongozwe na kijana mdogo,
Sasa mimi ndo nashangaa hili jeshi letu, hakuna mtu anayetaka kuwa kama yani kuweka historia kama Traore jamani, kuliondosha hilo CCM lote na Samia lake likaondoka likarudi kwao huko Zanzibar eh?
yaani tuongozwe na kijana mdogo. Balkis, kutawaliwa na wazee,
Hakuna mtu anayeweza kuipindua hii serikali ya haramu
kutawaliwa na watu umri umeshaenda miaka 80, miaka 70 huko umri umeshaenda, ndo akili zimelala, ndo haya yanatokea.
eh. Tunataka vijana bwana.
Tunataka kijana akaongoza taifa, akasimamia taifa, akajua mwananchi wake wa hali ya chini, maskini wa hali ya chini ana tatizo gani, ana shida gani, akalitatua. Lakini wa vijana umri umeshaenda, ubongo zimelala, kesho na kesho kutwa wanakufa, hawajali, hawana hayo mawazo, wenyewe wana ndoto zinavyowatuma ndo wanaamka na kuja kuongea. Jamani, jamani, Watanzania tuamke. Tukiongozwa na hawa akili zao zimesharudi nyuma, wamebakia kufa, tutapelekwa sehemu ambapo hatujawahi kufikishwa. Hebu tuwaondoe hawa jamani, tuondoe serikali haramu, tumchague kiongozi kijana ambaye atajua matatizo. Jamani, tukichagua kijana, hata maskini wa nchini atalipwa, atalipwa, mama mjane atalipwa. Tuna uwezo kwenye nchi yetu, ardhi yetu ina rutuba jamani, matunda yetu, maembe, mananasi, brand yetu itafika nchi za nje. Kwani brand yetu iende Kenya, alafu kishafika Kenya ikienda Ulaya, brand from Kenya, kwani sio Tanzania? Sisi hatuwezi. Kwani vya kwetu vinachukuliwa vinaenda kubadilishwa vinapewa jina lingine, na ni vya kwetu vimetoka kwenye nchi yetu ya Tanzania. Vijana mliosoma, tumieni elimu zenu, tumieni hizo elimu mlisomeshwa, mje kuzitumia hizo elimu. Unasoma alafu leo tunakwambia toka kwenye mapambano ukaiokoe familia yako.
Constable Kenya